Yes. Yeah, mimi bana nimekuja Mombasa, nimebarikiwa vitu vingi sana kuviona. Na moja kati ya vitu nimegundua ni kwamba watu wa Mombasa ni watu wa mapenzi. Yes. So nikasema kama haya mapenzi yangekuwa ngalawa, basi binti yetu bwa jahazi, maana mimi nataka kuzama. Kama mapenzi yangekuwa mabawa, basi nitapaa dunia nzima. Kama mapenzi kipawa, Emola nipe usije ninyima, na kama mapenzi ni dawa, wewe ndo daktari, so njoo hima. Kama mapenzi yangekuwa yana siri, wewe niweke dhahir, mimi sitaki kuficha, na kama mapenzi ni kukunana shwari, nitakusugua kwa siku kucha. Kama mapenzi huwa yaathiri, mie teja lako nipe cha ukucha, na kama mapenzi ni dirisha zuri, sianzi miguu na penyesha kichwa. Si unajua mwanamke, duniani kuna watu bilioni 8.2, lakini hakuna ananifanya nijisikie amani kama amani ninayojisikia nikiwa na wewe tu wawili. Lugha zaidi ya 6500, lakini hakuna yenye mfanano, cause your love language baby haina mithili. Na mimi kweli nauogopa upweke, so nitapasua milima na majabali ili nisiwe na wewe mbali. Sio Mtume Musa, ila nitaanza ya Shamu mpaka Antarctica kuitenganisha bahari ili nione tu ukitabasamu. Maana tabasamu lako linaondoa high blood pressure, kumbato lako linaondoa msongo wa mawazo, sijui kama unafahamu. Na unajua, unaweza kuwa unajiuliza ni namna gani mimi nakupenda. Nataka nikwambie kama haya mapenzi yangekuwa mapishi, nimependa umeambiwa kuwa ni mimi tunajua kukadiria. Kama mapenzi yangekuwa maandishi, basi unanipenda mithili ya watumishi wanavyopenda Biblia. Kama mapenzi yangekuwa wali, basi mimi ndo najua kupalilia. Kama mapenzi yangekuwa chabo, basi mimi ndo najua kukuchungulia vile niko fiti, tena niko gado, sina wasiwasi serikali ya Ruto haijanifikia. Maana kama mapenzi yangekuwa bustani, mimi si ndo najua kumwagilia. Sinajua unajiuliza ni kwa namna gani nakupenda. Nataka ujue kama mapenzi yangekuwa mpira, basi mimi ni fundi kama Bobani ama Samatta na vitu pia kambani, ama kona za Kichuya au mbwembwe za Niza Khalfani. So nina udambwi udambwi kama wa Isco ama Modric uwanjani, pasi zangu huwasikosei kama pasi za Xavi ama assist za Iniesta, Ozil au Kevin De Bruyne. So mimi nitakukimbiza tu kama Ronaldo, uwe hoi bintabani. Si mwanamke, nataka ujue kuwa nakupenda. Sina kupenda wewe na kila kilichomo ndani yako. Napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yako, napenda kila vilivyomo ndani yako. Napenda kila vilivyomo ya ndani ya vilivyomo ndani yako, nakupenda pasi na sababu, so nawe usinipendee sababu. Maana siku ikiniondoka hiyo sababu, kwangu itakuwa kubwa adhabu. Nipende unihifadhi kama ua nienziwe. Kwa siha hata maradhi sitaki tengana nawe. Maana kwangu na kubwa hadhi, useme nini upewe, ama nizidishe mapenzi ujirambe unogewe. So love me whole like a rose flower. Love me whole. Love me whole not in the places that I'm perfect. Love me whole because my imperfections are the one that made me to be perfect to you. Wakiniuliza kwa nini nimekuchagua, nitawaambia God, this woman, she is perfect. She's the one and only who keep rolling in my mind. And I find my heart keep falling to a person so kind. In her love I find purity of existence. Until I love the point of infinity, I won't be her past tense. Because she knows where and when to touch me all the time. I feel cold, I know how, and she allows, she watch me before I hold my heart, loved her in a million of ways for her mind moved the obstacle to me, nothing is impossible. Si wakiniuliza kuhusu wewe, nitawaambia kwamba nakupenda kila siku, kila saa, kila dakika, Kila sekunde, kila jua likichomoza na kutua, na kila moyo wangu ukidunda, na najua unajua kuwa nakupenda. So nataka ufahamu kwamba to me you are perfect. To me you are perfect. Naomba nisikie hula la. So, I'm introducing myself kwa jina naitwa Mr. Romantic, King of Poetry, mfalme wa mashairi ya mahaba, kijana anaishi mapenzi na mapenzi anaishi na mimi. So ni faraja yangu sana kuwepo hapa Mombasa na kuona wadada wa Mombasa mmependeza. Jamani, ukijijua umependeza siku ya leo binti, naomba tafadhali piga kigelegele tafadhali.